Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikiweza kuhitimisha na kulifunga dirisha dogo la usajili mara baada ya kutangaza orodha ya nyota sita ambao Simba wameweza kuachana nao katika dirisha dogo la usajili. Na klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kuwasajili wachezaji watano. Kwa hiyo Simba wameweza kuwatoa wachezaji sita na kuingiza wachezaji watano wapya katika kikosi chao kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba kwa upande wa wachezaji wazao ambao Simba wameweza kuwasajili ni wachezaji wawili, huku wakiwatema wachezaji wanne, na kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kuwasajili ni watatu, huku Simba wakiwapunguza wachezaji wawili wa kigeni katika kikosi chao. Sasa fahamu, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwasajili katika dirisha dogo la usajili, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kumsajili mchezaji Saleh Karabaka kutokea JKU, akiwa ni mchezaji ambaye anacheza eneo la winga mshambuliaji. Klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kumsajili winga mshambuliaji Ladack Chasambi kutokea mkoani Morogoro katika klabu ya Mtibwa Sugar. Hao ndio wazao wawili ambao wameweza kupata nafasi ya kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba kunako wachezaji wa kigeni wa kimataifa ambao Simba wameweza kuwasajili ni Babacar Sarr kutokea katika nchi ya Senegali, Pa Omari Jobe mshambuliaji kutokea Gambia, na Freddy Michael Koublan mchezaji ambaye anatokea katika nchi ya Ivory Coast. Kwa hiyo Simba wameweza kuingiza maingizo mapya matatu ya wachezaji wa kigeni. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Simba wameweza kutangaza kuachana nao, basi nyota wa kwanza ambaye Simba wameweza kumtema mzawa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Musa. Lakini nyota wa pili wa kizao ambaye Simba wameweza kuachana naye basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Shabani Idi Chilunda. Katika dirisha dogo la usajili, klabu ya soka ya Simba wameweza kuachana na kiungo wao Nasoro Kapama. Simba wameweza kuachana na Jimson Mwanuke ambaye kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa Simba wakitegemea mambo makubwa kutoka kwao. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Simba wameweza kuachana nao, nyota wa kwanza ni mchezaji Moses Phiri ambaye Simba wamemtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Power Dynamos ya nchini Zambia, ambapo Simba wanaamini kule Power Dynamos basi moja kwa moja atakwenda kurecover na kuweza kurudi katika utimamu wake, kwa sababu kule Power Dynamos atapewa muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo Simba wanaamini akirejea mara baada ya mkopo wake kumalizika atakuwa amerudi katika ule utimamu wake ambao Simba wanamwamini na kumuona ni miongoni mwa wachezaji ambao watafanya mambo makubwa mara baada ya kurejea akitokea Power Dynamos kwa mkopo. Lakini nyota wa pili ambaye Simba wameweza kuachana naye mara baada ya mkataba wake kumalizika ni Jean Othos Baleke ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea TP Mazembe kwa mkopo na mkopo wake umeweza kumalizika. Kwa hiyo kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe ndiye aliyoshinikiza uongozi wa TP Mazembe uweze kumchukua mchezaji huyo, kwa sababu kocha huyo ameona Jean Othos Baleke atamsaidia kutokana na ubora ambao mchezaji huyu ameuonyesha akiwa katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Baleke amemaliza mkataba wake wa mkopo wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ndio maana Simba wameamua kuachana na Jean Othos Baleke kwa sababu klabu yake imemuhitaji. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao Simba wameweza kuwaondoa katika usajili, kwa sababu Simba wachezaji wa kimataifa wamewasajili wachezaji watatu, kwa hiyo ni lazima wapunguze wachezaji watatu. Basi ni mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Aubin Kramo, jina lake limeweza kuondolewa miongoni mwa wachezaji wa kimataifa ambao watatumika katika squad ya Simba. Kwa hiyo kuondolewa kwa mchezaji huyu kunahitimisha idadi ya wachezaji watatu ambao wa kigeni wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku wakiingia wachezaji wengine watatu. E bwana, katika listi ya wachezaji hawa sita ambao Simba wameweza kuwatema, tuambie eneo la comment kwa upande wako ni nani hasa ambaye ameweza kukuuma Kuondoka kwake ndani ya squad ya Simba? Tuambie neno la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.